Kaunti namba 4 Kenya kwa kuandikisha wanachama wa SHA. 75% ya watu wa Kirinyaga tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Kirinyaga, mko mbele sana. Na tayari tumelipa pesa bilioni 3 kwa mahospitali ya watu wa Kirinyaga, 3 billion shillings in the last 1.5 years. Mimi nasema pongezi, nyinyi mnajua vile ya kusimamia mambo ya afya. Pesa bilioni 3 haikulipwa in the last 10 years na watu wa NHIF. Tumelipa in the last 1.5 years, tumelipa 3 billion shillings. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tunazidi na kuweka msasa hiyo mpango ya SHA. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA, na nyinyi kazi yenu ni kujisajili. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watu wa Kirinyaga tumekubaliana? Si tutaendelea ama tutafanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Wale watu bana. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu? Mtu ambaye hana maono, hana sera, hana mpango, hana agenda. Ati ile kazi kubwa akili yake inafika ni kuniita Kasongo na kusema one term na kusema must go. Sasa hiyo ni mtu ambaye atashindana na kweli na mimi? Ukimuuliza mambo ya kahawa ajui, mambo ya kilimo ajui, mambo ya barabara hajui, mambo ya affordable housing hajui, mambo ya matibabu hajui. Sasa nyinyi watu wa hapa, watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu. Because ni watu bure sana, ni watu wako chini. Anyway, sawa sawa, sio leo siku yao, lakini si tutakuja kukutana hapa. Si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze, tuone barabara ile nimejenga, tuone affordable housing ile nimejenga, tuone masoko ile nimejenga, tuone hostels ile nimejenga, tuhakikishe ya kwamba wale watu tumewapanga na SHA. Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Mbona hawakufanya hii yote miaka hiyo yote? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Sijui kama tunaelewana. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho. Tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni 784. Tumeongeza 280 billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Wale watoto ambao wanaenda university, tumeongeza pesa ambayo ni ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 2022. This year musome budget ya kesho, tumeweka pesa 56 billion kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kwenda university ama TVET ama KMTC. Tumeweka pesa yao pale. Nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnasema niende fanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wengine nimewaambia, tuambieni agenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, sera yenu ni gani, agenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bana. Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Nyinyi watu wa Kirinyaga sijui kama tunaelewana. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wangapi wanasema tutatembea pamoja hii safari? Very good. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi.
Mimi nataka niwahakikishie, si ndio? Si hapa tuko.